Novemba 16 kuna kijana mwingine kutoka mtaani anapewa fursa WCB,
Wasafi Classic baby.
Wasafi Classic baby. Anapewa fursa and Diamond anazidi kuonesha umuhimu wake katika jamii ya Kitanzania.
That's good.
Sio yeye peke yake tu, yani opportunity aliyoipata haimaliziki kwake yeye tu, anatoa fursa pia na watu wengine.
Na ndo hicho niliona hata Tulia Ackson, mheshimiwa spika wa bunge la Tanzania, alimsifia sana kwamba wewe unaweza ukambeza kwamba hafanyi chochote, lakini unajua amegusa maisha ya watu wangapi?
Yeah. Amegusa maisha ya watu wengi sana. Tunazungumza, haijalishi kuna tofauti za hapa na pale na nini na nini, lakini mwisho siku amegusa maisha ya watu.
Hakika.
Na msanii mmoja akitoka, kuna kundi la watu wengi sana wananufaika kupitia yeye. Kuna photographer, kuna videographer, kuna models, kuna makeup, watu wengi yes, wananufaika, umeelewa?
Kuna wale wa makeup, sijui maproducer, noma.
Kwa kuna cycle ya hela nyingi sana. Mfano Diamond kumtoa Harmonize leo, Harmonize kazalisha watu wangapi? Kina Ibraah, kina Angela tumewaona, si ndio? Kwa hiyo anafanya kitu kikubwa kadri siku inavyozidi kwenda, na ile legacy yake anaiacha. Leo hata Diamond akikaa kimya, trust me, kuna watu ambao utawazungumzia, lakini ukiwazungumzia lazima jina la Diamond liwepo pale. You understand? Kwa hiyo ni mtu ambaye anatengeneza fursa kwa vijana na watu mbalimbali. So tarehe 16 kuna kijana mwingine pia anapata nafasi ya kutambulishwa na WCB. Sasa tuko hapa ni nani?
Je, ni nani?
Lakini pia tunaangalia vitu ambavyo msanii anapaswa kuzingatia pia kabla ya kusainiwa kwenye lebo. Kwa sababu tunamkumbusha pia mkataba, najua tayari ushamwagika, washafanya kila kitu. Lakini pia tutaangalia vitu ambavyo yeah.
Na unaweza ukakuta ni mkataba wa mwaka mmoja nyuma.
Yes.
Yaani kwamba mwaka mmoja, na maana nasikia WCB wanakuweka kukupika kufuata mifumo yao.
Ehe. Ya kutengeneza kwenda kwenye culture ya lebo husika.
Kwamba tunakufanya uwe superstar.
Yeah.
Uwe mtu wa namna gani, the way una handle mitandao, the way una handle kuonekana mtaani, the way, yani hivyo kwa mwaka mmoja tunakupika, alafu tukikutoa tunajua tuna kitu ambacho kinaelewa nini kinaenda kufanya.
Hata miwili. Yeah. Tuna product nzuri. Yes. Sasa kwa lebo kubwa kama ya Wasafi tunajaribu kuangalia pia ni aina gani ya msanii ambao wanamhitaji mpaka sasa. Yani ni muhimu sana tufahamu hilo. Aina ya msanii ambaye Wasafi wanamhitaji kwa sasa.
Okay.
Kwangu mimi sasa, unajua Wasafi wana wasanii wa kike, wa kiume wamepita pale. Sawa, Queen Darleen hatujui hivi yuko WCB, yupo WCB, ni msanii wa WCB au hatujasikia project mpaka leo, si ndio?
Yupo, yupo bana, hajawahi kusema ametoka. Yupo.
Msanii wa kike okay, wako wawili, si ndio?
Sisi tunahesabu yupo.
Queen Darleen pamoja na nani? Na Zuchu, si ndio?
Zuchu.
Wasanii ambao wengine washawahi kupita WCB kuna Harmonize, kuna Rayvanny, kuna Lava Lava, kuna Mbosso, si ndio? Ambao wawili wameshaondoka, Mbosso pamoja, yani Lava Lava, yani
Hey, hey.
Harmonize pamoja na Rayvanny wameondoka pale WCB.
Oh yeah.
Kwa hiyo tukiangalia qualities za wasanii ambao tayari wameshamwaga wino WCB na wanaitumikia hiyo lebo na au walishaitumikia hiyo lebo, tunaona kabisa kwamba WCB inahitaji msanii ambaye ana uwezo wa kubadilika, ana uwezo wa kufanya kitu kutokana na wakati husika, anaijua vizuri, yes, anaijua vizuri biashara ya muziki.
Lakini pia ana uwezo wa kuconnect na mtaa.
You understand?
Okay.
Tukiangalia mtu kama Mbosso, Mbosso ambaye tulikuwa tumemzoea kipindi cha nyuma, sasa hivi na Mbosso ni tofauti, wa Yamoto Band tofauti.
Waya Moto Band.
Tunapozungumzia Mbosso ni msanii ambaye anaweza kufanya muziki aina yoyote. Amefanya sijui Baibuda anafanya ile pure Bongo Flava anafanya, ama piano sasa hivi anagonga.
Akikupeleka kwenye mahaba na kuchanganya, akikupeleka kwa kina Selemani.
Yes. Tukimwangalia Rayvanny the same, tukimwangalia Harmonize the same. Kwa hiyo tukimwangalia Zuchu the same, Diamond mwenyewe the same, Lava Lava the same.
Lava Lava.
Kwa hiyo WCB msanii ambaye anamhitaji hata Queen Darleen tukimwangalia kwa sababu sio active artist kwa sasa, si ndio?
Queen Darleen vipi?
Tukiangalia
Lakini pia yule time interval yake kwenye game ni kubwa.
Yes. Kwa tukiangalia aina ya msanii ambaye WCB anamhitaji kwa sasa, wanahitaji msanii ambaye anaweza kwenda sawa na soko la muziki jinsi lilivyo, anaweza kubadilika na anaweza akauzika.
Kwa hiyo she deserve it. Yaani ana connection na mtaa. Yaani mtaa unamkubali.
Ana connection na mtaa. Huyo ndo msanii ambaye WCB anamhitaji kwa sasa.
Definitely.
Lakini pia kwa level ya WCB jinsi ilivyo, WCB kwa sasa inahitaji msanii ambaye anaweza kujisimamia. Sio, utanielewa vizuri.
Ukiwa na maana ya?
Kujisimamia ni kwamba lebo iko pale kwa ajili ya kukusimamia wewe, lakini kabla ya kusimamiwa lazima ujisimamie wewe. Yaani ujue nini ambacho unataka kwenye maisha yako. Ukitaka kuangalia hilo, angalia hata jinsi ambavyo collab za Diamond Platnumz. Diamond hafanyi collab na mtu ambaye anajua kwamba hata nikifanya collab huyu mtu hawezi kupush jambo lake. Hawezi. Diamond anaga huu muda. Lazima aone huyu mtu ana nguvu ya kujisukuma yeye mwenyewe kwanza. Hata mimi nikitia nguvu zangu basi inakuwa ni rahisi kwenda.
Yaani sio mimi tu niwe naumia, nitoe sauti yangu, sikulipishi kwenye collab, nifanye na promotion mimi, yani wewe uoneshi juhudi.
Nianze kufanya na promotion.
Kwa hiyo mtu ambaye anatakiwa WCB sasa hivi ni msanii ambaye anaweza kujisimamia yeye mwenyewe kwanza.
True say.
Yes, ambaye lebo itatia tu nguvu, lakini yeye anajua apite wapi aende wapi. Kutaka kuangalia hilo. First signee ya WCB Harmonize, angalia jinsi ambavyo alikuwa kwenye lebo na mpaka ametoka kwenye lebo mpaka sasa na sustain. Yupo kwenye game.
Nafikiri Diamond is proud of Harmonize.
Yes, of course ashasema mwenyewe. Kwa hiyo ukimwangalia Harmonize utajua kwamba Harmonize ni msanii aina gani na ni nature gani ya msanii ambao WCB anamhitaji. Ni msanii ambaye anaweza kujisimamia. Yaani lebo inakuwepo pale, lakini yeye mwenyewe pia anaweza kujiendesha, anaweza kujisimamia mwenyewe na kazi zingine zikaenda bila lebo kutia nguvu nyingi sana. Umeelewa?
Yeah.
Ukiangalia mafanikio ambayo Harmonize kayapata ndani ya WCB na nje ya WCB, utagundua kwamba WCB anataka mtu ambaye ajisimamia. Ukimwangalia Rayvanny ni msanii ambaye ametoka WCB, alikuwa ndani ya WCB, kuna collab nyingi kazifanya ambazo naamini kabisa hazikuwa ni connection WCB, ila yeye mwenyewe kujuana na watu, kujua namna kuinteract na watu, potential.
Ndo kujisimamia kwenyewe huko.
Yes, yeah, ujue kwa sababu Diamond hawezi kukupeleka leo hii bwana, nenda kwa fulani kwa unaye naye, hawezi kufanya hivyo kila saa. Lazima wewe mfano, yeah, yes, una link up vipi na hao watu.
Watu unaokutana nao unatumia opportunity.
Kwa hiyo WCB nataka huyo mtu. Ukiangalia Zuchu sasa hivi kuna wasanii wengi wa Afrika na interact nao, sio kwa sababu ya lebo tu, ila yeye mwenyewe pia unaona anaweza kujisimamia. Lebo inataka nini na amejua lebo inataka nini na yeye anapambana. Kwa hiyo lebo itakwambia, kwa sababu wanasema kati ya vitu ambavyo lebo wanavifanya ni kwamba wanakwambia bwana, sisi sikiliza, unatakiwa tusubmit album moja kwa mwaka mfano, si ndio? Kwa maana wewe lazima ujue una rekodi na nani, unafanya nani. Kwa hiyo utasema bwana, mimi nimeongea na fulani kwa ajili ya collab, amedemand hiki, lebo itatoa hela. Umeelewa? Kama ni fedha itatoa, izitafute.
Yaani zitafute afu sisi tutazisimamia.
Yes. Kwa hiyo WCB nataka mtu wa kujisimamia.
True say.
Lakini pia sasa huyo mtu wa kujisimamia sasa inategemea. Lazima pia kama sio unaweza kubadilika, unaweza kuimba singeli, unaweza kuimba mapiano, unaweza kuimba hivi kwa sababu ya nature ya muziki wa Tanzania.
Mahaba.
Na ndio maana Tanzania muziki wetu unafika mbali kwa sababu tunaweza kuswitch kwenda kwenye muziki na japokuwa watu wengi wanatafsiri kwamba tunaiga, lakini hii sio kuiga. Mimi nikasema tunaweza kuadapt.
Ni kuwapa ladha watu wanayotaka.
Ukiangalia Marekani, mtu kama Chris Brown sasa hivi anaimba Afrobeat, who are you katae kwamba Nigeria music Afrobeat sasa hivi inafanya vizuri? You understand? Kwa hiyo msanii unatakiwa uweze kupiga miguu yote, ubadilike, nifanye hichi, nifanye hichi.
True say.
Sawa. Lakini pia tukija kwa msanii mwenyewe,
Diamond au? Au ana okay.
msanii mwenyewe kabla ya kwenda kwenye lebo, tukumbushane hapa kama msanii ambaye nilikuwa nasoma soma documentation mbalimbali, vitu ambavyo msanii anapaswa kuzingatia. Huyu aliyekuwa amesainiwa, naamini ameshavizingatia. Lazima ajue loyalty zake ziko vipi.
Mambo ya mirabaha.
Tuepushe yale mambo, yes, tuepushe yale mambo yaliyotokea kwa Harmonize, mgawanyiko wa fedha yako vipi, asilimia ziko vipi.
Sema hii utakuwa umechelewa hiyo.
Umeelewa? Nimechelewa.
Kwa sababu nahisi tayari washa sign.
Tuassume kwamba no, inawezekana kwamba yuko chini ya WCB, lakini siku hiyo ambayo atatangazwa ndio siku ambayo ule mkataba, yani ashapewa mkataba, ameusoma kila kitu, lakini siku ambayo atasaini pale nimeanza kuitumikia lebo WCB itakuwa ni tarehe 16.
I hope ameshajua kwamba
Amepewa terms and conditions za lebo, kila kitu mkataba kausoma. Ile tarehe 16 ndio mkataba wake utaanza kuwa active.
Ndo nasemaje? I hope ameshajua kwamba njaa sio kigezo cha kukufanya wewe usaini mkataba. Yaani you have to know kwamba uko mbele hautakuwa kama ulivyo sasa hivi.
Kwa hiyo ni muhimu sana pia.
So unatakiwa ujue kwamba huu mkataba kwa huko mbele nikiwa nimeshabadilika kabisa, utanifaa.
Nimekuwa mkubwa, utanifaa.
Nisiangalie kwa sasa hivi eti kwa sababu unadaiwa kodi au nini.
Kwa hiyo lazima ajue pia mgawanyiko wa fedha uko vipi kwenye huu mkataba ili sije kaleta shida.
Exactly. Shida, yes.
Umeelewa? Lakini pia kwa ushauri tu wa msanii lazima ajue culture za lebo yake, kwa sababu unajua kila lebo na culture zake, namna ambavyo na run muziki wao na nini, isije katokea lebo ikakuona kama mzigo sasa.
True sense.
Umeelewa? Lebo inaweza kukusign na kutegemea makubwa kutoka kwako, lakini sio mazuri. Tunaona hata Wizkid, Davido wamesign wasanii wengi lakini wameondoka kwa sababu mwisho wa siku wana invest fedha hujaijua ya sio ya kwako.
Unakuta culture ya label sio ya kwako,
Kwa hiyo ni kitu ambacho huyu msanii ambaye
Anaenda WCB.
anaenda WCB lazima azingatie, lakini pia lazima ajue muda, duration ya mkataba wao una expand vipi, sababu kama umesaini mkataba miaka 20 it means unakufunga sana. Na mimi nafahamu lebo nyingi wanasaini miaka 10. Miaka 10 it means kwamba ndani ya miaka 10 you can do anything kwenye muziki, unaweza ukapanda, unaweza ukashuka. Yani active msanii anakuwa active kwenye muziki ni miaka 10. Yani akipita miaka 10 ni juhudi binafsi, legacy aliyoiacha ndio vinakuwa vinambeba zaidi. You understand?
Okay.
Yes, utaishia tu kufuata muziki, lakini kuna miaka 10 generation inabadilika. Kama shabiki yako alikuwa na miaka 20, it means shabiki yako atakuwa na miaka 30.
Ndio maana sasa hivi wanasema, ndio maana sasa hivi wanasema Zuchu tunaweza tukambeza sasa hivi kwamba anaimba nyimbo za watoto, lakini ana target ile generation kwamba ikikua inakuwa ndo mashabiki zake.
Majukumu yamebadilika na kila kitu kimebadilika. Lakini sio generation ya nyuma. Umeelewa bana? Kwa hiyo ndio hivyo, lakini pia ofa zake imekuwaje? Kwa sababu unasema kuna ile unaolipwa unaposainiwa, kuna nakwambia kwamba kuna wengine wanakupa hela before, bwana sikiliza, tunakupa bilioni 1 udeliver hichi na hichi na hichi na hichi before, hiyo iko. Alafu kuna tutagawana mapato ambayo yatakuwa yanapatikana. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vipo kwenye lebo. So kikubwa zaidi tunaweza kusema kwamba msanii ambaye anaenda WCB sasa lazima hivi vitu amevizingatia yeye mwenyewe kama msanii.
Sasa mchezo wa hela
Diamond ana invest hela nyingi sana.
sana sana yani.
Yani I'm sure hii hela so poa. Ukiangalia wasanii wake ana invest hela nyingi sana. Yani pesa promotion ndio lebo ambayo naweza nikasema inamwaga hela kwa msanii. Yani huo ndio ukweli.
Lakini pia ni lebo ambayo inahakikisha ikitoa msanii yani mtaani anafika kweli kweli.
Inampush.
So can't wait to meet that person.
Anafika. Atakuwa mwanamke mwanaume?
Ni make a guess. Mwanaume.
Hata mimi nasema atakuwa mwanaume.
Hata mimi. Vipi mlikuwa mnasema Mapopo kipindi kile Diamond alivyoachia kwamba ninakuja na msanii mpya, watu huyo ni Mapopo, Mapopo, mkagundua Mapopo ni shemeji yake Esma.
Let's see, tuone tarehe 16 ni kesho kutwa tu hapo, siku chache zimebaki. Tarehe 16, si ndio? Yes, ni siku chache tu zimebaki, tutamshuhudia kufahamu ni msanii gani ambaye anaenda kutambulishwa WCB.
Siku 5.
Siku 5, si ndio? Msanii gani ambaye anaenda kutambulishwa WCB? Mimi naitwa Ricky. Tutarudi hapa hapa kuja kumchambua huyu msanii ambaye atatambulishwa, na nilikuwa na Sarafina Jerry behind the camera, naitwa Dravage. Bye bye. Dravage Vipensi.
Hey, Komando kipenzi.
Komando. Kwani wimbo wa Komando kaenda nao bana. Mpaka kaja na kipensi leo ofisini.
Yaani jana leo kaja na kipenzi.
Umeona kama miguu haizingatii kwenye kipensi? Umegundua hilo?
Nishagundua afu ana miguu kama Diamond.